Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Milio ya risasi ya sherehe ilisikika kote Kabul nchini Afghanistan siku ya Jumanne wakati wapiganaji wa kikundi cha Taliban walipodhibiti uwanja wa ndege wa Kabul kabla ya alfajiri kufuatia kuondoka kwa wanajeshi wa mwisho wa nchi ya Marekani. Kuondoka huko kunaashiria kumalizika kwa vita vya miaka 20 ambavyo viliwacha wanamgambo wa Kiislamu wakiwa na nguvu kuliko ilivyokuwa mnamo mwaka wa 2001. Picha za video zilisambazwa na Taliban zilionyesha wapiganaji wakiingia kwenye uwanja huo wa ndege baada ya wanajeshi wa mwisho wa jeshi la Marekani kuondoka kwa ndege ya C-17 dakika moja kabla ya usiku wa manane, katika kile kinachotajwa ni baadhi ya wachambuzi kama kisa cha aibu kwa Washington na washirika wake wa NATO. Ni siku ya kihistoria na wakati wa kihistoria, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid aliwaambia waandishi wa habari katika uwanja wa ndege baada ya kuondoka kwa Marekani. Tunajivunia nyakati hizi kwamba tulikomboa nchi yetu kutoka kwa nchi zenye nguvu kubwa, aliongeza. Picha kutoka Pentagoni ilionyesha mwanajeshi wa mwisho wa Marekani akiingia ndani ya ndege ya mwisho ya uokoaji kutoka Kabul. Vita hivyo nchini Afghanistan ndivyo vya muda mrefu zaidi kwa Marekani, vikigharimu takriban dola trilioni 2 na vilimalizika kwa wanamgambo wenye msimamo mkali wa Kiislamu kudhibiti eneo zaidi kuliko wakati wa utawala wao uliopita. Zaidi ya watu takriban 123,000 wameondoka nchini humo kwa kuhofia utawala wa Taliban. Kwenye habari nyingine, shirika la afya duniani WHO limesema linahofia kutokea vifo vingine vya watu takriban 236,000 ifikapo Disemba 1 kufuatia ugonjwa wa COVID-19, ikieleza wasiwasi kuhusu kuwepo kiwango kidogo cha kupokea chanjo na upelekeaji wa chanjo kwa kiasi kidogo katika nchi maskini. Wiki iliyopita kulikuwa na ongezeko la asilimia 11 la vifo katika eneo. Ubashiri wa kuaminika unatarajia vifo takriban 236,000 huko Ulaya ifikapo Disemba 1. Mkurugenzi mkuu wa WHO upande wa Ulaya Hans Kluge aliwaambia waandishi wa habari, Ulaya imeandikisha karibu vifo milioni 1.3 kutokana na COVID-19 hadi sasa. Kati ya nchi wanachama 53 wa WHO Ulaya, 33 wamesajili kiwango cha matukio zaidi ya asilimia 10 katika wiki mbili zilizopita, amesema Kluge. Kuenea kwa kiasi kikubwa cha maambukizi katika eneo kunaleta wasiwasi mkubwa, hasa katika maeneo ambayo kuna kiwango kidogo cha upokeaji wa chanjo kwenye idadi ya watu wanaopewa kipaumbele katika nchi kadhaa. Wakati huo huo, karibu nusu ya watu katika bara la Ulaya wamepewa chanjo kamili. Zoezi la kupokea chanjo katika eneo limeshuka, amesema Kluge. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.